Naombeni wananchi muendelee kuniamini, mnipe muda. Ninaamini soko hili tutalirekebisha, na kwa sababu maongezi yanaendelea na Chama cha Mapinduzi kuonyesha kwamba wafanyabiashara kule wanarudi wanakuja kwenye soko hili, naomba nilichukue. Ninajua kwa muda mlionipa kwamba mnasema kesho kutwa soko lifunguliwe, naomba niwe kweli, sitoweza, ila mmesema miundombinu mibovu, matope mengi, mnahitaji mpewe simenti. Mimi kwa simenti mliomba mifuko 400, mimi nitawachangia mifuko 100 Jumatatu mje niwahakikishieni. Kama mna maeneo mliyopata, mimi kama mbunge namtegemea ananisikiliza, hakuna atakuja kuhamisha kuwapeleka maeneo mengine.
Mmoja amesema soko limefunguliwa au halijafunguliwa. Ndugu zangu, soko kufunguliwa ni wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara humu, na mheshimiwa mbunge, biashara zinafanyika ila si kwa kiwango kile. Ndugu zangu, kwa hiyo kinachofanyika si kwamba hakuna mazungumzo. Walioko Sabasaba ungewaleta hapa au ukafanya mkutano kule Sabasaba, na wao wangekuja na hoja yao kwamba kwa nini tuhame Sabasaba tuje Mandela. Lakini kwa nini tunasema watu waje Mandela? Soko lililosajiliwa ni Mandela na si Sabasaba. Narudia kwa kauli yangu, soko linalotambulika sio Sabasaba, ni Mandela. Hoja ya pili inakuja, je, soko hili ni mali ya serikali au ni mali ya Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu, na bahati nzuri waandishi wa habari wako hapa, mheshimiwa mbunge yuko hapa na wananchi. Soko hili ni mali ya serikali, ni soko la manispaa ya Sumbawanga, ni soko la wananchi.